Bwana, tatizo sio kufungwa bali tutawaambia nini watu. Karibu tena katika BOOTROOM Chat ndani ya Global TV ili kuweza kupata madini yale yote yanayohusiana na Liverpool. Kikubwa zaidi ni kuelekea kilele cha mafanikio ambayo ni ubingwa wa English Premier League, tunasema ligi kuu ya nchini Uingereza. Tupo na Barbosa, pia tunaye Autakopu pamoja na Stan. Yani hapa tuko timu nzima kamili. Tupo timu nzima kamili kwa ajili ya kukuletea ule uondo wote unaohusiana na BOOTROOM. Sehemu ambapo pekee yake unaweza kupata madini yote yanayohusiana na Liverpool. Lakini kubwa kabisa katika weekend hii ni kuhusiana na mechi ya Liverpool dhidi ya Manchester United. Lakini Manchester United wakiwa katika uwanja wake wa OT. Tuanzie hapo wanakopu. Tuanzie hapo. Manchester United dhidi ya Liverpool.
Labda nianze kwa kusema kwamba mchezo kati ya Liverpool na Manchester United haujawahi kuwa mchezo rahisi siku zote.
Ndio.
Kwa hapa Bongo unaweza ukaufananisha na mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, kwa maana kwamba ubora wa timu moja kati ya hizi, sometimes timu moja ikiwa bora inashindwa kuifunga timu ambayo inaonekana ni dhaifu. Tension ya mechi huwa ni kubwa sana kuanzia kwenye maandalizi ya mechi na siku ya mechi yenyewe. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa ngumu sana kwa pande zote mbili, lakini nahisi kwa upande wa Liverpool wanaweza kupata matokeo kwa namna ambayo wamecheza msimu wao mpaka sasa.
Tuendelee. Labda Stani.
Kwa kifupi ni kwamba lazima watu wajue kwamba mechi kati ya Manchester United na Liverpool ni mechi ambayo inahusu miamba miwili ya soka ndani ya Uingereza. Timu mbili ambazo zina historia kubwa ya soka ndani ya Uingereza, ndani ya Ulaya. Ni timu ambayo ni mababa, ni mechi ya mababa wawili wa mpira wa England.
Ndio.
Hapo ni mechi ambayo inaamua ni nani yuko zaidi, nani hayuko zaidi. Na ndio maana ukifuata hizo historia kwa sasa hivi Liverpool amezidiwa makombe ya ligi na timu moja tu ambayo ni Manchester United. Lakini katika rekodi zilizokuwepo ni pepa, Liverpool ni timu ambayo iko vizuri zaidi mpaka sasa hivi, ina ushindi wa 100% ikiwa haijapoteza mechi na haijadondosha point. Kwa hiyo wanapokutana na mpinzani wake wa jadi, anataka kuendeleza kile alichokuwa nacho. Huyu anataka apole angalau kidogo alichokuwa nacho.
Unajua ukiangalia kwa Barbosa mechi ile mechi ya Liverpool na Manchester United iliyopita ilikuwa ya sare, si unaikumbuka?
Naam. Ya game ya mwisho kabisa ambayo ilipigwa pale Old Trafford, Liverpool aliweza kutoka sare ya suluhu ya 0-0. Na ni matokeo ambayo yaliwashangaza watu wengi sana. Haikutegemewa kwamba Liverpool ataweza kupata suluhu ya 0-0 dhidi ya Manchester ambayo ilikuwa mbovu zaidi katika msimu uliopita. Japo ilikuwa na fomu nzuri, lakini haikuwa na fomu ile ambayo utasema walikuwa wanaweza kumechi na Liverpool. Liverpool ambayo ilikuwa inaongoza ligi, Liverpool ambayo ilikuwa na msimu mzuri katika michuano ya Champions League, Liverpool ambayo ilikuwa ina kikosi bora, wachezaji bora, lakini ilishangaza kidogo, matokeo ambayo yalishangaza watu wengi hawakutegemea. Ndo hivyo, ni moja kati ya michezo ambayo inahusisha timu zenye makombe mengi kabisa pale Uingereza. Kwa hiyo ni
Ulijisikiaje? Hivi ulijisikiaje? Yani ulijisikiaje pale unaona Liverpool ilitoka sare na Manchester ambayo unaona ni mbovu?
kiukweli kabisa ni roho yangu ilisikitika, roho yangu iliumia sana. Kwa nini hatukuweza kuifunga Manchester ile ambayo ilikuwa mbovu zaidi? Lakini kwa sasa hivi nategemea kwamba wachezaji wa Liverpool watajaribu kuleta matokeo, kuwapa furaha wale Scousers, wale Liverpoolian wa kule kutoka Melwood, wakaondoka na furaha na uwanja mzima ukazizima kwa nyimbo tamu na za kupendeza zile za mashabiki wa Liverpool.
Sasa labda kwa na Auta, labda tufanye nini tuweze kuwafunga Manchester United kuelekea mechi hii?
Kikubwa kocha Jurgen Klopp aweze kubadilisha approach ambayo mara zote huwa anaenda nayo katika uwanja wa Old Trafford. Rekodi zinaonyesha kocha Jurgen Klopp hajawahi kushinda katika uwanja wa Old Trafford. Kwa this time anatakiwa abadilishe approach. Ukiangalia mechi iliyopita ambayo tulitoka sare ya bao 0-0, ni mechi ambayo dakika za mwisho tulinusurika kufungwa na baada ya kuingia Alex Sanchez. Kwa approach ambayo anatakiwa aende nayo kocha Jurgen Klopp kwa sasa, aende kwa kuwaheshimu wapinzani. Waheshimu wapinzani kwa Ukiangalia namna ambavyo sisi tumecheza mpaka sasa tuna 100% ya ushindi kama alivyosema Blaza Kaka hapa mwanzo. Manchester United wako dhaifu hali, maana kwamba wanasuasua, lakini kitu cha msingi ni kuwaheshimu, ndio kitasababisha sisi tuweze kupata matokeo katika uwanja wa Old Trafford.
Lakini hapo hapo auta ninaona kabisa katika michezo yote ambayo Jurgen Klopp ameweza kwenda kucheza pale Old Trafford, michezo mingi sana Jurgen Klopp amekuwa akiwaheshimu Manchester. Kwa hiyo mimi naona katika mechi hii Liverpool hatutaki kuweka heshima kubwa zaidi kwa Manchester. Manchester kwa sasa sio timu ambayo inaogopeka. Twende pale tukacheze mpira wetu, japo sawa heshima inahitajika, lakini Liverpool sasa hivi ni timu kubwa. Ni moja timu ambayo zinaogopewa. Manchester inabidi watu ogope wao, sio sisi tukawaogope Manchester. Kwa hiyo ambacho ningeonelea, ningeomba kwamba mwalimu Jurgen Klopp akaenda na kikosi chake kile kile ambacho huwa anapenda kukitumia. Sio kama msimu uliopita uliona kwenye fullback namba 2 alianza na Joe Gomez.
Joe Gomez,
Hii haikuwa sawa, ilionekana kwamba tuliogopa Manchester, tulijaribu kukaa nyuma kuwavizia, kuwashambulia. Hapana, inabidi twende pale katika Old Trafford tuwashambulie mwanzo mwisho kama jinsi ambavyo Guardiola anafanya, basi na Klopp wakati huu aweze kufanya hivyo, washambulie Manchester. Sio kwamba ni timu nzuri au ni timu bora, ni timu ambayo tutaongozwa na spirit, lakini pia kumbuka Liverpool pia nao na sisi tuna spirit kubwa. Kwa hiyo Klopp na kikosi chake wajitahidi kwenda pale kuonesha ubora wao, wasiwaogope lakini wawaheshimu.
Kwa tujadili hapo
Naam.
vikosi. Umeona utani ambao umekuwa umeendelea mtandaoni
Sawa.
Naam.
Jinsi vikosi vilivyokuwa pale kwamba Manchester United wameshindwa kuingiza hata mchezaji mmoja katika kikosi kile cha wachezaji 11, yani kuunganisha wote Manchester na Liverpool.
Naam. Ndio. Sawa. Ndio.
Twende hapo Stani labda na kwaje kwaje.
Ishu kubwa ambayo ipo, na ukifuata hicho kitu inaonekana kama ni utani, lakini kwa ukiangalia saizi kwa fomu ya timu hizi mbili ndicho hali halisi ilivyokuwa, kwamba kuna wachezaji wengi katika kila position Liverpool ipo juu zaidi ya Manchester United. Kuna vitu viwili ambavyo mara nyingi sana tunavichanganya. Kuna kumhurumia mpinzani na kuna kumheshimu mpinzani. Heshima na huruma wakati mwingine mtu anaweza ukashindwa kuzitofautisha. Ukiangalia game ya mwisho ambayo Liverpool alitoka sare na Manchester United kwa kutofungana, kwamba mpira umeisha bila bila.
Ndio.
Liverpool kwa upande wangu mimi, na huu ni maoni yangu mimi, Liverpool ilimhurumia kupita kiwango Manchester United. Yaani ilikuwa ni huruma kuliko kiwango. Unaona kwamba unakaa unakutana na mtu ambaye ni mgonjwa na wewe una silaha zote, lakini unasema unapiga mahesabu, huyu hata kofi hataki kupigwa. Kwa hiyo unamnyoshea kidole tu.
Sisi wote si Liverpool hapa.
Naam.
Ndio, ndio, ndio.
Si ndio wote si Liverpool? Mimi naanza nataja kikosi.
Sawa.
Naanza golikipa namweka Alisson Becker. Kwenye timu sasa bora hapo wachezaji 11 mimi naanza
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Alisson Becker na Trent Alexander-Arnold. Namba 3 nitajie.
Namba 3 anacheza robo.
Namba 4 mimi namweka Van Dijk.
namba 5 Matip.
Namba 6 lazima akae pale Fabinho, mgongaji mwenyewe.
Ina maana Pogba kai.
Pogba hawezi hapo bwana.
Na
Kwa kiwango gani? Labda unamzungumzia Pogba katika msimu huu kwa kiwango hichi, au unamzungumzia Pogba kutokana na ubora wake wa zamani? Unajua kuna kitu ambacho watu wanashindwa kutofautisha. Kuna current form na ubora wa siku zote ambao mchezaji anao.
Sawa. Mimi nazungumzia basi kwenye current form.
Naam. Ya
Ubora ambao upo kwa sasa hivi tangia ligi imeanza mpaka sasa hivi.
kwenye current form Pogba hawezi kuingia mbele ya Fabinho.
Kwa hiyo tunamtoa, si ndio?
Ya.
Basi mimi naendelea hapa namweka Jordan Henderson.
Mohamed Salah anacheza namba 7.
Au utasija kusikia au una.
Katika midfield McTominay anacheza sambamba na Georginio Wijnaldum na Fabinho kwenye kikosi ambacho ningekipanga mimi.
Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Kwa hiyo unamweka hapo.
Yes, McTominay namuondoa kapteni Jordan Henderson.
Unamweka McTominay.
McTominay.
Basi malizia watu wa mbele Stani.
Hakuna ubishi, na itakuwa jambo la ajabu sana kwamba ni masafi tu inamaliza kule mbele.
Daniel James hayupo.
James hawezi kuwa na nafasi.
Rashford.
Hawezi kuwa na nafasi.
Hawezi kuwa na nafasi.
Bwana, kwa hiyo McTominay tumempitisha katika kikosi hicho.
Ni mchezaji mmoja tu ambaye mimi binafsi yangu kwamba anaweza kaingia kwenye hiki kikosi ni bwana mdogo McTominay peke yake.
Kabisa.
Lakini sasa hem, tuanzie hapo kwa McTominay inakuwaje wakati kuna Fabinho ndo anacheza. Ujue McTominay anacheza na nili kiungo mkabaji.
Sawa.
Sawa na Fabinho.
Sawa.
Sasa anakaaje? Yaani ina maana Fabinho atoke McTominay aingie.
Hapana.
Hapana.
Wote wawili wanakuwepo ndani, kila mmoja anakuwa na nafasi yake ya kwenda kufanya kitu anachotaka kufanya. Kwamba kuna mmoja anakabia juu, mwingine atakabia chini. Kwa sababu kuna Fabinho anakuofa vitu vingine ambavyo McTominay haviwezi kuofa.
Fabinho anaweza akawa na kaba na anafunga vile vile. Akasaidia vile vile kuwa ataka midfield. Wakati huo akawa anacheza box base. Huyu McTominay akabaki kuwa holder.
E bwana, sawa, hiyo ndio mechi ya Liverpool na Manchester United. Lakini mjadala mwingine mkubwa zaidi ni kuhusiana na ile miaka 9 tangia FSG wachukue timu. Kwa hiyo tunataka tuanze
Sawa.
Naam.
kuijadili kuanzia hapo.
Sawa.
Nini miaka 9 hii mafanikio labda na kile na vile vingine ambavyo vimefanyika katika utawala wao.
Kwa kiasi kikubwa ni kwamba FSG wamekuja kuleta mabadiliko makubwa kwenye timu ambayo ni kongwe na wameirudisha timu kongwe katika sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa iwepo siku zote. FSG wamekuja katika miaka yao 9, wameifanya Liverpool imefanikiwa kuongeza ukubwa wa idadi ya mashabiki waliokuwepo ndani ya Uingereza na nje ya Uingereza.
Kabla yao FSG walikuwa kina nani?
Alikuwepo kuna watu wawili ambapo kuna mtu mmoja kwa anaitwa somebody George Gillett, asante, na Tom Hicks.
George Gillett na Tom Hicks. Yeah.
Walifanikiwa au kufanikiwa?
Sisi mashabiki wa Liverpool tunawaita wauza viwembe.
Kabisa.
Yeah.
Wale walifanikiwa au hawakufanikiwa? Kwanza tuwajadili wale mabwana walifanikiwa kufanikiwa.
Hawakufanikiwa.
Wale hawakufanikiwa, yani wale waliididimiza Liverpool.
Walianzia utawala wa Rafael Benitez.
Yeah, wale walianza na utawala wa Rafael Benitez.
Yani kwa kifupi ni kwamba wao walikuja wakiwa na idea ya kibiashara zaidi bila kuacha chochote kwenye kapu. Yaani kuna kitu ambacho kinakufanya kwamba kuna kapu nyumbani, unabeba unaenda nalo sokoni, unanunulia vifaa alafu unarudisha nyumbani. Ukifika nyumbani unabwaga vitu vyote alafu unachukua ile kapu unaenda kurudisha mlangoni. Ndicho kilichofanya wale George Gillett pamoja na Mr. Hink.
Hey.
Kikubwa ambacho kinaweza tukasema kwamba hawakufanikiwa ni kwamba wale jamaa walikuja kuwekeza katika zama ambazo ni tofauti na hivi sasa. Fenway unaona wamekuja kuwekeza katika zama ambazo mpira unahitaji uwekezaji mkubwa na wamejaribu kuendana na hali halisi ilivyo sokoni hivi sasa. Umeona wamefanya sajili kubwa ambazo wale wa mwanzo hawakuweza kufanya. Sajili hizo zimeenda moja kwa moja zimeleta matunda, mataji kama hivi yameanza kuja. Kwa hiyo kwa kuangalia mataji, kwa kuangalia direction ya team, progress jinsi ilivyo katika timu, unaweza kusema kwamba wale waliferi kiasi fulani, lakini hawa Fenway Sports Group wamefaulu. Ni hivyo.
Mimi kwa upande wangu mimi hawa FSG, hawa Fenway Sports, na waangalia kwa mitazamo miwili. Kwanza kabisa walipoingia na mpaka mwendelezo wake mpaka sasa. Walipoingia kidogo hawakuwa na structure nzuri. Walikurupuka wakaenda wakasajili wachezaji wengi ambao hawakuwa na ubora na quality ya Liverpool. Wachezaji ambao wanaweza wakaja wakaipigania Liverpool ikarudi katika zama zake. Kumbuka kabisa jamaa walichukua timu ambayo ilikuwa inaenda kufilisiwa.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo walipochukua timu wakamchukua mkurugenzi wa michezo Damien Comolli, mwalimu Ken Dalglish ambaye ni mkongwe kabisa, wakajaribu kutengeneza structure ambayo inaweza kurudisha Liverpool haraka haraka, lakini hawakufanikiwa. Baadaye wakakaa chini, Michael Gordon pale mwenyekiti, Tom Werner, mzee mwenyewe Jane W. Henry, wakakaa chini, wakaita, wakachukua jopo kubwa la watu, wakaanza kutengeneza structure nyingine, wakaanza na kitu kinaitwa Moneyball. Umeona, kwanza kuwekeza kwa vijana wadogo kwanza. Hapo pia walianza na mwalimu Brendan Rodgers.
Brendan Rodgers
Wakaanza na hiyo structure ya Moneyball ambayo kidogo ili develop, iliwafanya kidogo Liverpool wakarudi kidogo, lakini baadaye tena wakaanza kudrop, wakaanza kudidimia.
wakadidimia kabisa.
Lakini hivi kudidimia kwao ilikuwa inasababishwa na nini labda kikubwa?
Kikubwa ambacho nakiona nilikuwa ni uzoefu katika nyanja ya spoti.
Uwekezaji wao kwenye michezo ulikuwa ni mara yao ya kwanza.
Mara hasa kwenye mpira
Sorry. Yaani kwamba kwa kifupi ni kwamba FSG walikuwa ni maarufu ndani ya Marekani kwa sababu wao wamewekeza kwenye mchezo ambao unaitwa baseball.
baseball,
Sawa.
Unaona? Wana viwanja, wana kila kitu. Sasa kwa mara ya kwanza wakaingia kwenye mpira wa miguu, ndio wakaja kutumbukiza hela Liverpool.
yeah. Kwenye mpira miguu, yeah.
Yaani kwa kifupi ni kwamba wao walikuja kuikomboa Liverpool kwa sababu Liverpool iliuzwa kwa sababu ya deni ambalo Gillett na Hink walikuwa wanadaiwa. Na ndio maana hata kwenye mauzo kulikuwa na ugomvi ni kiasi gani cha hela kitolewe ili wawekezaji wapya waingie.
Mikataba yao ikoje labda Fenway wanamaliza lini?
Fenway bado yupo sana.
Yupo.
Fenway ndo mmiliki mwenyewe ambaye ana hisa nyingi sana.
Ndio mmiliki wa timu sasa hivi.
Kuna watu wachache tu ambao kidogo wana hisa chache
Sawa.
Kidogo.
kama LeBron James ana hisa chache, lakini wao ndo ambao wenye hisa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mmiliki rasmi wa Liverpool. Kwa hiyo na yupo muda mrefu, na kunakuwa na tetesi mbalimbali kipindi kadhaa kadhaa ambapo Liverpool wamekuwa wapo chini, watauza Waarabu yani, lakini
Kwamba watauza na nini, hapana.
Hizo habari tulikuwa tunazisikia sikia wapenzi wa Liverpool, mara tunasikia inataka kuchukua na Mwarabu.
Fenway
Unajua na mashabiki wengi wa Liverpool walikuwa wanapenda kusikia timu inaenda kuchukua na Mwarabu kwa sababu unajua Mwarabu mzee wa kuziachia tu. Kama labda wa Man City vile anavyoachia mihela, wa PSG vile. Lakini kumbe timu bwana zina utaratibu wao. Sitanizungumzia hilo.
Yaani kuna kitu kimoja ambacho lazima tukijue. Liverpool kama sio timu kama timu. Wanasema kwa Liverpool wewe ni uko kwenye familia.
yeah.
Familia ina taratibu. Familia ina tamaduni. Liverpool hata aje bilionia gani, hatatakiwa kutoka nje ya utaratibu na tamaduni ya Liverpool inavyotaka. Ndio maana Fenway unamuona anakwenda hivi anavyokwenda. Fenway angeweza kwenda kuchukua mkopo sehemu akasema anatumbukiza hela yote kiasi fulani, anafanya vitu fulani. Lakini kwamba kuna vitu ambavyo vinamtaka atimize ndio afike huko anakofanya. Lazima hicho kitu wapenzi wa Liverpool tukijue na tukione.
Ndio.
Na ndio maana kabla hata hajaja Fenway alikuja Mwarabu kutoka Dubai, Dubai Investment Group.
Na yeah.
Walikuwa wanataka kuwekeza fedha pale, wakashindwa. Unaona, wakaingia Fenway.
Kwenye masuala ya uwekezaji bwana, unajua tuna madili mengi yanasikika.
Sawa.
New Balance pamoja na Nike. Nike bwana wanataka kumwaga mzigo pale.
Ndio. Sawa sawa.
Na wamekuja na sera zao nyingi tu ambazo kweli bwana wana Liverpool sisi tukizisikia zinakuwa zinatupa ile hamasa kwa sababu unajua Nike ni wakongwe kidogo kwenye masuala ya uwekezaji wa mpira.
Sawa.
Bwana, ukitaka kunenepa zaidi mara tatu ya vile ambavyo unatakiwa kunenepe, unatakiwa uje ushabikie Liverpool. Liverpool ndo timu ambayo inaweza kukufanya ukawa na furaha muda wote. Madili kama ya Nike, lakini pia bila kusahau yale madini mazuri kuhusiana na Liverpool. Unatakiwa uendelee kusubscribe YouTube channel ya Global TV kuweza kupata madini yote kuhusiana na Liverpool. Tuko na Stanley pale au Takop pamoja na Barbosa. Malcolm Zumbe ni kuendesha kipindi hiki. Nyuma yetu tunaye Bill Shanki ambaye naye kwa namna yake vile ana mchango mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba BOOTROOM Chat inaendelea kuwa vizuri mpaka siku nyingine ya majaliwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.